Kumbe yale ninokaa noambiwa ina maana ya ukweli. Leo nimekaa nimejionea mwanangu. Kwa nini unakopo hivi? Mtihani mzito huu ya Rabbil Alamina. Kwa nini mwanangu unakuwa hivi? Allah akipenda mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kesho kutwa. Mwanangu, nimekulea katika misingi yote ya dini, maadili yote nimekaa nimekupa. Kwa nini mwanangu unanizalilisha kama hivi?
Bi mkubwa, gazabu tu za kutafuta maisha yenyewe, mimi nachanganyikiwa bwana, nivute mindomo tu bwana.
Hata kama mwanangu, maisha yao hivyo, na maisha yapaswi kukaa kutumia hasira. Inatakiwa ukae chini, utumie hekima na busara. Sipendi mwanangu uharibikiwe upo na hali kama hiyo.
Sasa maisha magumu bi mkubwa wenyewe, unaona hapa mtaani tunavyoishi wenyewe kigaigai wenyewe kula bi mkubwa kama unavyoona.
Hata kama mwanangu, inakaa inatakiwa upambane kwa changamoto zako zote, kwa kila hali na mali. Haya sio maisha mwanangu, unakaa unaharibikiwa, wapi unayumba. Sipendi uwe hivyo mwanangu. Hebu mrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija kuangalia kesho kutwa ni Ramadhani, nini hiki unakaa unakionyesha mbele ya jamii? Mrudie Mungu wako mwanangu. Sikukupa malezi kama hayo na mafunzo yote nilikaa nilikupa, ambayo yanakaa yanapaswa kukaa yanompendeza Mwenyezi Mungu. Hebu jaribu kumrudia kwanza Mungu wako.
Sikujua sema samani bi mkubwa, samani bwana, samani.
Sawa, nimekaa nimekuelewa.
Unajua
Inshallah Mungu atakufanyia wepesi.
mamangu ni maisha tu anavyonichanganya hapa nyumbani, ukiangalia mimi ndo mwanao wa kwanza. Nachanganyikiwa kutafuta maisha naona bora nivute mibangi, kumbe ndo napotea.
Unakaa unapotea mwanangu. Kaa pambana katika msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakaa atakujalia atakusaidia.
Asante sana mamangu kwa kurudisha kwenye mstari.
Haya inshallah.
Basi mama, mi nipo hapa nyuma.
Haya inshallah, na mimi naenda zangu.
Asivute mama.
Haya.
Upo ndani?
Eh, niko ndani.
Haya.